Kwa majina naitwa Samuel Mkodo Wambuthi. Mimi natoka Mumias West na nawania kiti cha ubunge mwaka wa 2027.
Kulingana na hii kiti yako hii yenye umesimama hii, nasikia watu huku nje wanasema huwezi, mara nini nini. Nini tu ilikusukuma hadi ukasema unawezana na hii kitu hii?
Mambo mengi sana imenisukuma nikasimama hii kiti. Kitu ya kwanza, wale viongozi tumechagua, haswa mbunge, yeye amekaa hapo muda mrefu, yenyewe amejaribu, lakini naona hajafanya vitu mingi. Kwa mfano, barabara ni kitu imeimbwa kila wakati tangu aingie kwa kiti. Na kuna sehemu mbalimbali barabara zikitengenezwa, unapata bado ni mbovu kabisa, haizitengenezi zile za dhamana. Wakiweka wanaweka tu lami, thickness kidogo, alafu muda kidogo ikianza kubambuka, maji ikikuja inaiosha. Kitu ingine kama hospitali ama public institutions mingi ziko zinaingizwa siasa ndani, unapata hawana ile haja ya kwenda kujua mbona
hawa wanapitia nini, hawa wanapitia nini.
Mbona hii institution ama hii institution inafanya aje kazi? Kwa mfano St. Mary's. St. Mary's imekuwepo, hii St. Mary's Hospital imekuwa na shida mingi sana, na ilianza kusemekana mapema ati oh, madawa sijui hawajaleta, mara pesa haijaletwa. Lakini sasa mtu kama kiongozi, haswa mbunge, inafaa aende pale aone shida iko wapi, sababu huwa anachaguliwa na wananchi ili awakilishi huko. Inafaa afike pale aone hii hospitali shida iko wapi. Kama shida iko kwa serikali, haipeani pesa, haipeani madawa, inatakana mbunge wetu atushughulikie huko, sababu kwa parliament anaweza raise motion, watu wake wako na shida, lakini sasa wakinyamaza, Ye bungeni ni kuvaa tu mask na anatulia, hajai sema kitu yoyote bungeni.
Wengi saa hizi wanapenda siasa za do. Utawezana?
Vijana nitaomba wanielewe. Mfuko unajua bado hujakuwa mzito vizuri. Lakini pia Mungu akijalia naweza angukia ule mtu msaidizi mwenye anaweza nishika mkono nikakuwa na nguvu. Na kweli hata chama naweza pata ama naweza fungua chama yangu, tayari nilishaitengeneza, lakini imebaki tu registration. Chama yenyewe inaitwa FAUDEMO.
FAUDEMO.
FAUDEMO. Fa inasimamia fagia. U inasimamia uchafu. D ni democratic, Mo ni movement. FAUDEMO.
Fagia uchafu Democratic Movement.
Fagia uchafu Democratic Movement. Na hii nembo yake ni ufagio.
Ufagio.
Sababu ukitaka kukaa mahali pasafi, ukitaka kukaa mahali popote mazingira safi, lazima ufagie. Kwa hivyo tunatumia ufagio kufagia, na mimi na hii chama yangu inataka ni register iingie kwa serikali ikaweze kufanya maneno mingi mingi. Kama kwa mfano, kampuni yetu ya Mumias Sugar. Kampuni yetu ya Mumias Sugar, kuna watu ambao waliingia hapo wanafanya kazi, lakini utapata si wenyeji. Na inatakana ikuwe wenyeji wanapewa 80% kufanya pale kazi. Lakini sisi watu wetu wameachwa nyuma. Sasa mimi na hii ufagio yangu nitaenda pale. Kama hawatatupatia 80% kwa kampuni kama ya Mumias Sugar, lazima tufagie. Na hiyo ni uchafu. Lazima tupatie haki yetu, sababu hii factory iko hapa inatupigia kelele. Hii factory iko na air pollution. Hii factory, tractor zinaharibu barabara, tractor bado zinafanya accident, na ni watu wetu wanaumia. Kwa hivyo sisi lazima tupewe kipaumbele kwenye hii factory.
Wameniuliza mara wa kuwapatia kazi, mnaombanga wananchi wawapatie kazi. So mnajua mwananchi akupigia kura ndiye amekupatia kazi. Sasa kulingana na venye nimetembea nje, side za nje kwa safari yangu nikikuja kuhoji, kuna watu kadhaa wamesema Wanasiasa wa siku hizi kazi yao ni kupigiwa kura na wanakaa Nairobi. Je, mbona wanasiasa wengi wanakuwa hivyo? Ama pia we utakuwa mmoja wa hao watu wakishapatiwa kazi na wananchi na wanatoroka?
Mi ni mtu smart na mimi nikikuahidi lazima nitende, na naahidi manifesto yenye najua nitatendea wananchi wa Mumias West. Kitu ya kwanza, mimi wakinichagua kuwa mbunge wao 2027, kila mtu atafaidika.
Kila mtu.
Kila mtu atafaidika. Bora ukuwe na miaka 18 kuendelea. Na watafaidika vipi? Kwanza, ukijua uko na miaka 18, kuna vyama, jiunge na chama chochote. Mimi nikiwa mbunge wenyu sitakuwa nagawa pesa venye hawa wabunge wengine ama wanasiasa wengine wanagawa. Nitakuwa nachukua pesa 100,000 napatia kila chama, at least 100,000 mkiwa kwa chama, mkiwa kundi fulani. Hiyo pesa ukipeana na uambie wafungue mradi fulani, kwa mfano mama mboga, Umewapa shilingi 100,000, umewaambia wafanye mradi fulani.
Mradi wa kuku.
For example, wanachukua eka kama 4 ya shamba, wanapanda viazi. Kwa miezi 3 watavuna kiasi gani ya viazi?
Ni mingi sana.
Ni mingi sana, ambapo wataweza kuuza kwa bei
nzuri,
bei nzuri, alafu hiyo pesa itakuwa imesha multiply. Hiyo pesa haiwezi wasaidia? Si itawasaidia?
Itawasaidia.
Kwa hivyo kuna mbinu mingi za kusaidia hao watu, na unajua kama kwa vyama, at least hizi vyama, ukiwa kwa chama inakuwa rahisi kukutana na mwananchi, sababu chama imebeba watu wengi. Ukisema ugawe 100, 100, 100, 100, utapata umetumia pesa mingi, lakini hiyo pesa mwenye umepatia hiyo 100 haijamsaidika.
Hajafaidika bado. Mambo ya bursary hizi, nimesoma kutoka class 1 hadi mahali penye nilimaliza form 4 2022, kwa hivyo hakuna bursary ambayo nimesomea, lakini nilijaribu kuapply, kuapply, kuapply. Ni kitu gani chenye kinaendeleanga katikati hapa hivi kwa application za bursaries? Zikikuja, za wengine zinakuja, lakini za wengine completely hizo bursary haziwezi kuja. Wengine watu wenye wako na watoto kwenye serikali wanapata mabursary 100,000 na 60,000 na, lakini hao watoto wa chini wanapata shilingi 1,500 ama shilingi 800. Ni kitu gani ambacho kinachangia vitu kama hizo kufanyika, na utasimamisha aje vitu kama hizo?
Hiyo mimi naweza sema ni michezo ya viongozi na ushirikiano na mashule, sababu shule ndio inajua mtoto, akaunti ya mtoto, na hizi akaunti zinapelekwa huko. So hii ni mchezo tu inafanywa na ule kiongozi mwenye ako kwa mamlaka, kwamba pesa fulani imeingizwa kwa akaunti ya mtoto fulani, inanyongewa huko juu. Unapata shuleni watoto hawa, kuna mtoto anapata bursary ya shilingi 1,000, kuna mwingine shilingi 5,000. Bursary ni bursary na mtoto ni mtoto, lazima apate haki sawa. Na mimi nikiwa MP, nikiwa mbunge, nitahakikisha kwamba wale wanaostahili ndio wanapata bursary. Wale wanaohitaji bursary ni kama wale watoto waliofiwa, au tutawapata aje? Mimi kwa sababu manifesto yangu moja inasema kwamba nitaajiri vijana 10,000. Hii ni mojawapo wa vijana, nitachukua vijana kadhaa.
10,000?
Nitaajiri vijana 10,000, na si ati nitaanza, nilishaanza, sababu kazi yangu yenye nafanya tayari naitia vijana kazi, sababu hii kazi imenilisha kwa miaka 15. Kwa hivyo siwezi idharau, pia ni kazi vijana wanaweza fanya. Kwa hivyo bursary, hawa vijana watakuwa wanatembea, kila ward itakuwa na vijana.
Vijana.
Tuseme kwa mfano vijana watano katika kila ward. Kama Etenje ward vijana watano, Musanda ward vijana watano, Central ward vijana watano, North ward vijana watano. Si hao ni vijana karibu 20?
Ni wengi.
Si utakuwa umesaidia vijana kupata kazi?
Utakuwa umesaidia.
Kwa hivyo vijana watakuwa wanazunguka kuona kweli kuna maboma kweli, ukifika mwenyewe hata unaweza anza kulia. Sasa watoto kama hao ndio inafaa wapate bursary, sio mabwenyenye kujinufaisha na hii bursaries.
Wewe ni kiongozi ama wewe ni mwanasiasa?
Mimi Ni kiongozi. Na ukiwa kiongozi lazima pia upige siasa. Mimi ni kiongozi sababu naona uchungu wenye wananchi wanapitia. Kwa hivyo inabidi nijiingize kwa siasa. Sio siasa ile mbaya. Unajua kuna siasa mbaya na kuna siasa mzuri. Mimi ni kiongozi wa siasa mzuri ambayo inasaidia wananchi.
Ile ya macheche na maneno na matusi kwa wenzako ama nini, kuchochea watu.
Ndio hiyo. Mimi tangu nianze hii campaign sijai toa matamshi ile ya kutusi wenzangu. Kwa hivyo siasa yangu ni ile ya usaidizi wa wananchi, yale mapito wanapitia.
MCA na MP na governor wanafanyanga kazi pamoja. Wewe venye unaona ni projects gani ambazo MCA Ali Okomba wa Mumias Central Ward ambaye amefanya?
Ali Okomba kuna projects amejaribu lakini bado hajazikamilisha. Siwezi jua anangoja tena apigiwe kura ndio azikamilishe ama hiyo ndio campaign, aje azimalizie, apigie hapo kampeni yake. Ukiangalia ile barabara ya kutoka Lukoye ukiteremka huko, inaitwa Total, ukiteremka Lukoye nyuma, Royal, I mean, yeah, kuna barabara inatengenezwa huko. Barabara wamelainisha, wameweka murram, wamechimba drainage, wakaplasta chini, wakaweka kokoto. Na juu bado hawajaweka lami. Na ilinyamaza, siwezi jua pesa ililiwa ama ndio project yenye atakuja kuombea wananchi wamchague tena amalizie. Kuna barabara ya kutoka Lumino Junction ukielekea Mjini.
mjini.
Hiyo barabara walikuja wakaitengeneza vizuri na kura ilisema hiyo barabara inafaa iwekwe lami. Kufikia saa hii bado lami haijawekwa. Ni mawe tu nyeupe ndio walikuja wakaweka juu na wakaleta trakta ikatandaza vizuri. Na hiyo ni pesa nashangaa iliyowekwa kwa mfuko ama iliwekwa kando, ndio dakika za mwisho wakuje waweke lami ndio wapigie hapo siasa ama?
Uregister SHA.
Maneno ya SHA, SHA ni lazima tu register, sababu sasa serikali imechukua mkondo wake. Ukiwa mgonjwa ukienda kwa hospitali lazima ukuwe na SHA. Hata juzi familia yangu tulikuwa na mgeni. Wakati bibi alienda kujifungua, nilifika huko, wakaniambia uliregister SHA, nikamwambia niliregister. Lakini sasa ilikuwa ati nilipe mwaka mzima ndio nishughulikiwe. Ilibidi nimelipa mwaka mzima ndio wakaruhusu bibi kutoka. Kwa hivyo SHA ni kitu inasaidia matajiri, lakini kwa wananchi wa kawaida wenye hawana uwezo wa kupata kitu, pesa ya kila siku ama pesa ya mwisho wa mwezi ama pesa taslim, wako na ugumu, wako na ugumu sana, na pia inafaa serikali iangalie hiyo kitu.
Kama kwa mfano hao watu wenye walichaguliwa, walienda bungeni, wakalaunch hii maneno ya kupitisha SHA. Itakuwaje ma MP na ma president wanatumia bima ingine, lakini wananchi wa kitaifa wanatumia hii bima ya SHA ambayo inawasumbua?
Hapo tutakuwa na utofauti, sababu wale ni waajiri wa serikali, wananchi wao ni wananchi wa kawaida. Kwa hivyo tutajaribu kumaanisha, namaanisha kwamba kuna wale wameajiriwa kwenye serikali na kuna wale wananchi wa kawaida hawajaajiriwa. Lazima tukuwe na tofauti, sababu ule ni kiongozi mlimchagua, na pia inafaa kuwe na immediate ama akuwe na wakati mzuri wa kufanya kazi yake. So kuna vitu lazima pia afaidike kwanza kabla.
Wewe vile unaona, kwa mfano, ingekuwa sisi wote tuko kwa SHA, skandali hii ingine ingepatikana? Wote tungekuwa tu kwa SHA.
Mwizi ni mwizi. Na mwizi ukimweka pamoja na watu wengine bado ataibia tu, Ataiba.
ataiba tu bado.
Kwa hivyo hata walete wabunge washirikiane na wananchi ili watumie SHA mmoja tu hiyo, bado wizi utapatikana tu na bado kuna watu watalia. Sababu kwa mfano, Mimi nimetoka hapa, mimi si mwananchi wa kawaida. Nimeenda hospitali kwa mfano kama level 4. Nimepanga laini na mheshimiwa naye kanatoka huko na mtoto wake ni mgonjwa, nani atatangulia kuhudumiwa?
Mheshimiwa Mike.
Kwa hivyo hata walete wa viongozi hao wakuwe pamoja na wananchi watumie bima moja, bado kutakuwa na ubaguzi sababu ya kiwango cha uongozi ama wenye wanafanya kwa serikali na wale wenye Ndio.
Kulingana yako. Huyu gavana wa Kakamega County huyu ni one term ama ni two term?
Ayayayaya, huyo ni one term. Tena unauliza, huyo ni one term sababu mimi kwangu sijaona kitu amefanya. Kusema ukweli sijaona.
Totally nothing.
Ah, sijaona. Mimi hata wakiniambia hebu eleza nini Gavana Barasa amefanya huku, mimi sijaona hapa Mumias. Mimi vitu naona ni hizi lami zenye Oparanya alikuwa anajenga akitengeneza. Kitu ya Fernandes amefanya pengine ni Bukhungu ndio niliona alijaribu jaribu, lakini hata haijaisha. Alijaribu si hata kufanya, lakini Oparanya ametengeneza mabarabara, alijenga soko Kakamega, Oparanya ameleta hizi lights. Barasa naye hata sijui anafanya kazi gani.
Oparanya anakuja county huyu sasa itabidi mama Elsie Aongo achukue usukani wa hii Kakamega County.
Kwangu mimi niko na mtazamo tofauti, sababu kuna pia Cleophas Malala. Cleophas Malala anataka ugavana. Mimi naona Cleophas Malala ako na uwezo mkubwa, ako na percentage kubwa ya kuchukua ugavana Kakamega County ukilinganisha na Elsie Muhanda, sababu Fernandes yeye Barasa yeye tunaweka yeye kando, sababu sasa yeye wananchi zero work.
Ni zero
Huyo hapana. So mimi naona mtu kama Cleophas Malala huyo ndio mshindi ikifika mwaka 2027.